Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kusemwa na rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said kuhusiana na swala la mchezaji Stephane Aziz Ki kuto kusaini mkataba mpya wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sote tunafahamu Aziz Ki ni mchezaji ambaye alijiunga na Yanga Sports Club msimu wa mwaka 2022-2023 akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Nyota huyu ameitumikia klabu ya soka ya Yanga na mkataba wake umeweza kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mpaka sasa tunavyoongea, kupitia rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said ameweza kulithibitisha hilo kwamba nyota huyu bado hajaweza kusaini mkataba mpya wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu mchezaji huyu kwa upande mwingine amepata ofa nyingine kubwa zaidi ambazo ziko mezani mwake. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu mara baada ya kupokea ofa kubwa, kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hajaweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa fahamu, habari kufikie ni kwamba mchezaji Aziz Ki ameugomea mkataba wa Yanga kwa sababu yeye alikuwa akihitaji kulipwa zaidi ya milioni 53 kwa mwezi, na bila kusahau fedha za usajili ambazo wamezitaka ni dola 500,000, yani zaidi ya bilioni 1.3. Kwa hiyo fedha hizo ndizo ambazo ameuambia uongozi wa Yanga umpatie ili aweze kusaini mkataba mpya. Sasa hii imeonekana kuwa ni mtego kwa viongozi wa klabu ya soka Yanga, kwa sababu wanaona kama wakimpa mkataba huo, kwa upande mwingine huenda wachezaji kama Pacome akija kumaliza mkataba naye atasumbua yao, naye pia atasumbua kuhitaji fedha nyingi. Kwa hiyo kwa upande mwingine situation iliyopo ni kwamba Aziz Ki anaangalia ofa ambazo ziko mezani mwake, basi kwa upande mwingine moja kwa moja atakwenda kuondoka ndani ya Yanga kama Yanga wasipomtimizia yale mahitaji ambayo ameomba katika mkataba mpya. Sasa kupitia Mickey Junior, mchambuzi wa soka kutokea nchini Ghana, ameweza kulithibitisha hili na kuandika hivi: Stephane Aziz Ki has not signed any new contract extension at Yanga till now. Hapa akimaanisha kwamba Aziz Ki mpaka sasa hajaweza kusaini mkataba mpya wa kuitumikia klabu ya soka Yanga. Akaendelea kuandika hivi: negotiations are still on. The club president confirmed it to Soccer Laduma in South Africa today. Hapa akimaanisha kwamba bado mazungumzo yanaendelea na rais wa Yanga ameweza kulithibitisha hili kupitia station ya redio ya Soccer Laduma. Yes, akaandika hivi kile ambacho ameweza kukisema rais wa Yanga, akaandika hivi: you know we signed him on 2-year contract and that contract has expired and that means those who are interested in him are talking to him directly, but for us we are still talking to him and there is nothing finalized yet. Hapa akimaanisha kwamba Aziz Ki kwa upande mwingine walimsaini kwa mkataba wa miaka miwili na mkataba wake huu umeweza kumalizika, na kwa upande mwingine Aziz Ki ana ofa nyingine na kuna vilabu ambavyo vinaongea naye direct kwa sababu yeye tayari alishamaliza mkataba na klabu ya soka Yanga. Lakini kwa upande wa Yanga nao pia bado wanafanya mazungumzo na mchezaji Aziz Ki, lakini bado hawajaweza kumpa mkataba mpya. Lakini Mick Junior akaandika hivi: understanding Aziz Ki is demanding US dollar 20,000 shillings before signing any new contract with the reigning champion in Tanzania. Hapa akimaanisha kwamba Aziz Ki ameomba apewe dola 20,000 kabla ya kusaini mkataba wake mpya. Kwa hiyo kwa upande mwingine, ili Yanga wamsainishe inabidi alipwe zaidi ya milioni 53 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine akamalizia na kuandika hivi: club in North Africa and Saudi as well South Africa club like Orlando Pirates, Kaizer Chiefs are all monitoring key at this situation. Akimaanisha kwamba kuna vilabu kutokea Saudi Arabia na kuna vilabu vingine kutokea hapa hapa Afrika na kuna vilabu vingine kutokea Afrika Kusini kama Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, nao pia wanaangalia situation ambayo ipo kati ya Aziz Ki na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo kama asiposaini, basi vilabu hivi moja kwa moja vitaweza kufanya mazungumzo na mchezaji Aziz Ki ili waweze kumsajili. Lakini kwa upande mwingine, rais wa klabu ya soka Yanga katika mazungumzo yake ambayo ameweza kuzungumza, ameweza kusema kwamba ni ngumu sana kwa klabu ya Yanga haswa kumpoteza mchezaji kama Aziz Ki. Kuna mambo mengi yanayovutia kutoka kwa vilabu kadhaa vikiwemo vilabu vya pale Afrika Kusini. Kwa hiyo majadiliano bado yanaendelea vizuri sana, lakini hadi sasa Hakuna ambacho kimekamilishwa. Soka ni biashara, mbinu za kifedha kutoka kwa timu tofauti zinaweza kubadilisha mawazo ya Aziz Ki. Kwa hiyo huyo ni rais wa klabu ya soka Yanga akithibitisha kwamba kama fedha zitakazowekwa mezani kwa Aziz Ki nyingi, basi zinaweza zikamfanya mchezaji huyu aweze kuondoka Young Africans. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho Aziz Ki amekifanya kwa klabu ya Yanga. Nini maoni, mtazamo? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.